Haya, nimerejea tena. Hata ingawa naona nimechelewa chelewa kidogo, bado nilikuwa nafanya shughuli hapa na pale, lakini nimerejea live. Kitengo kingine kwenye Sema na Gidi live show kwenye Facebook Live, na sasa ni wakati wa unganisho, ambapo ikiwa wewe ni mwanadada na ungependa kupata mpenzi ama ungependa kupata mchumba na kupatia nafasi na kuweka pale live ili wanaume ambao wangependa kurusha malines waingie pale ili waweze kurusharusha malines zao, tuone kama wanaweza ama wawezi. Ikiwa wewe ni mwanadada na ungependa kuingia kwenye show ya unganisho, tayari nimeweka link kwenye comments pale. Tafadhali ingia kwa comments na mara moja uweze kupiga video call ili nikuweke. Okay. Hey, bado tunarejea rejea wale ambao wako ndani, naona zaidi ya watu 100 tayari wameingia ingia pale. Asanteni sana. Naona Robert Obongo tayari ameingia, Eve pia namuona tayari ameingia. Alafu naona huyu anaitwa nani, Christine wa Olex pia naona tayari ameingia pale na ananitazama pale. Alafu kuna huyu anaitwa nani huyu, Robert Obongo anasema love your show Gidi kutoka Massachusetts. Asante sana. Mwende pia anasema tayari yuko ndani pale. Kwa hivyo wacha niweke link ili nipate shabiki wa kwanza ambaye angependa kupiga video call ili tuweze kupatana pale. Tayari nimeweka link kwenye comment pale. Kwenye comments tayari nimeweka link, kwa hivyo waweza kupiga simu. Tafadhali tunaanza na wanadada, tunaanza na wanadada. Ikiwa ni mwanadada, tafadhali hebu piga simu kwa hiyo link, si kupiga simu bali kupiga video call kwa hiyo link ambayo nimeweka pale. Hiyo link utaiona nimeiweka kwenye comment na utaona pale nimeipaste sasa hivi, kwa hivyo itakuwa inakuja pale juu, utaweza kuiona vizuri. Kuna wale ambao labda wangependa, kuna wale ambao kwenye profile picture yangu, wacha niwawekee kwenye comment, no, kwenye page. Kwa hivyo ikiwa uko kwa Facebook profile yangu pia tayari nimeipaste pale hiyo link, kwa hivyo uweza kuiona pale na mara moja uweze kupiga video. Kwa hivyo wale ambao kwenye profile yangu pia utaona imeandikwa StreamYard, mara moja unaingia pale unaweka jina lako na mara moja utakuwa unaweza kupiga simu, kwa sababu niliona wengine wanalalamika kwamba sijaiweka kwenye profile picture. Wale ambako kwa page yangu pia tayari nimeweka kwa comments, kwa hivyo utaweza kuiona kwa comment pale ili tuweze kuzungumza ama tuweze kuongea pale. Kwa hivyo nangojea ngojea wanadada ambao wangependa kuunganishwa waweze kupiga simu na hiyo video call ambayo tayari nimeweka pale. Angalia comments, utaona link ya kuweza kupiga ili tuweze kupatana hapa. Usiogope. Kuna binti Miriam ambaye namuona pale, naona tu comment yake na sijui kwa nini apigi video. Nimeweka link jamani, wanadada, wanadada, nimeweka link. Wanaume ngojeni, ngojeni tupate mwanadada jamani, eh. Naona kuna wanaume ambao tayari wameingia kwa video call na nimesema tupate mwanadada kwanza. Haya, ikiwa wewe ni mwanadada na ungependa kupima pima nguvu ama kupima pima wanaume wa Kenya, hebu tafadhali nipigie video call. Nimeweka link tayari kwenye comment. Enda kwa comments utapata link na mara moja uweze kupiga pale ili tuweze kupima pima wanaume hapa tuone kama wanaweza ama wawezi. Naona wanaume ndio tayari wameingia kwa line, lakini sishiki simu zao kwanza hadi nipate mwanadada. Naona Job Alfred tayari yuko pale, wacha tu niongee naye kaa nikingojea ngojea mwanadada nisikie kwa nini amefika hivi. We bwana Job, Job vipi?
Hello. Yes, Gidi, mambo?
Mambo poa, umefika mapema sana, umepiga mapema sana, hata tunangojea mwanadada aingie kwa line kwenye unganisho.
Poa sana, habari ya leo?
Ah?
Unajua, najua sisi wanaume pia tuko wengi. Sasa lazima nipime mwanadada akiingia hivi, mi ndio nitangulie.
Oh, ndio maana umefika mapema, ndio mwanadada akiingia hivi wewe uko tayari eh? Ah, haya,
Eh, ipate kama mi ndio wa kwanza.
Kuna sijui kama huyu ni mwanadada. Wanjiru, habari gani? Huyu ni mwanadada kweli? Naona picha ni kama ya mwanamume.
Salama sana.
Wewe ni mwanaume?
Bwana
Mwanaume.
Sasa.
Haya, wacha nikuulize Job, wewe unataka mwanadada aina gani?
Okay, mi nataka mwanadada yeyote mwenye anataka kuishi. Siwezi chagua kala wala nini. Huwa wanasemanga tu urembo wa mwanamke ni tabia.
Tabia ndio urembo.
Sa, Bora nipate mwanadada mwenye atakubali, tukubaliane, tupimane miaka. Ka tuko sawa, tuanze maisha yetu.
Wow. Haya, hebu tulia hapo kidogo nione kama nitapata mwanadada ambaye ataongea na wewe. Naona Roslyn anauliza link iko wapi?
Okay, sawa.
Link tayari nimepin hapo juu. Ukiingia kwenye page yangu nimeweka link hapo juu kama comment ya kwanza. Nimeweka link hapo juu kama comment ya kwanza. Utaona imeandikwa StreamYard. Ukiona hiyo StreamYard, hiyo ndio link ambayo tayari nimeweka pale. Kwa hivyo tafadhali ukiclick utaweza kuifikia moja kwa moja. Tuko na bwana nani? Huyo jamaa ameondoka. Naona ni wanaume ndio wamejaza line hapa jamani. Usimpatie wanadada. Naona Cecilia, kuna mwanadada mmoja ambaye namuona hapa lakini hii nini yake inasema device not connected. Sijui kwa nini ameweka, sijui kama ameingia vizuri, inaonekana hajazije. Kwa hivyo wanaume ambao tayari wameingia hapa itabidi niondoe wengine ili to create space, kwa sababu mkijaza hapa hatutapata mwanadada ambaye angependa kuunganishwa hapa. Kwa hivyo tafadhali na waondoa wengine kwenye studio, I'm kicking you out ili tupatie wanadada nafasi. Ikiwa ni mwanadada tafadhali ingia hapo kwenye comment utaona link ya kuweza kuingia moja kwa moja ili tuweze kupatana hapa. Tafadhali. Na wale ambao wanaume ambao wanapiga simu tafadhali msijaze line kwa sababu mkijaza line hatutapata wanadada jamani. Yusuf Lang'ata, habari gani?
Poa sana Gidi.
Uko pande gani? Uko pande gani?
Mi already nimelala bwana.
Ushalala sasa hivi saa 2 na dakika 17 ushalala.
Mambo ya coronavirus imetufanya tulale mapema.
Hii mambo ya corona imewashtua sana.
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo wewe umeamua ulale mapema eh?
Nimeamua kulala mapema leo, tumefungiwa mali pa kazi, tumefungiwa ndani, so hatutoki, sisi tuko tu kwa nyumba.
Munatulia tu kwa nyumba eh?
Yeah.
Karibu sana. Sasa hivi naona mwanadada mmoja ameingia. Mwanadada Brenda, habari gani? Sasa Brenda,
Nzuri sana Gidi.
Uko pande gani Brenda?
Poa.
Uko pande gani? Ah?
Niko pande ya Ruiru.
Oh, uko Ruiru.
Huku Zetech University.
Kuna mwanaume mmoja hapa alikuwa anataka kuongea na wewe. Anaitwa Job. Job. Job.
Yes, Gidi.
Niko na Brenda hapa.
Hey, Gidi, nakusikia.
Rusha mistari kwa Brenda.
Sasa Brenda.
Poa sana Job.
Hello. Umeshindaje lakini?
Umeshinda poa.
Napenda hata venye unacheka. Unasafiri kwenda wapi?
We Job, rusha mistari jamani, rusha mistari.
Hello.
Eh? Rusha
Hello.
Ah?
Safiri nimetulia tu.
Huyu Job, hai. Brenda. Huyu Job, Huyu Job inaonekana hawezi ama vipi?
Yes, Gidi. Ameshindwa kabisa.
Huyu ameshindwa, tutafute mwingine. Wacha nitafute mwingine hapa. Huyu anaitwa nani? Huyu ni anaitwa Wanjiru. Wanjiru vipi? Wanjiru yeye anaangalia tu. Huyo itabidi tu, wacha nione Bwana Haji. Wewe Yusuf Haji vipi? Huyo pia ameogopa. Hao wanaume wanaogopa namna gani jamani? Kimotho unanipata? Kimotho naye ametuwekea giza, kwa hivyo hiyo itabidi nimuondoe tafadhali. Ikiwa tayari nimeongea na wewe. Ochieng, habari gani? Ochieng vipi?
Nzuri sana Bwana Gidi.
Niko na Brenda hapa kwa line. Ungependa kurusha mistari?
Wacha nijaribu kurusha kidogo.
Haya, twende kazi. Tafadhali niongee kwa sauti tafadhali.
Habari ya Brenda. Habari ya Brenda.
Nzuri sana.
Asante sana, nimekuona mrembo, umependeza kweli kweli.
Nashukuru.
Na Mungu alikuumba jinsi ilivyotakikana, Brenda. Kwa hivyo Brenda, Brenda,
Nakusikia.
Nakuomba vile macho yangu ilivyo kuona hapo mrembo, umependeza kweli kweli ajabu, na kama ungekubali ungekuwa barafu ya moyo wangu. Umesikia Brenda?
Gidi, hiki Kiswahili kimekuwa kingumu.
Ukiangalia
We Brenda, Kiswahili imekuwa ngumu namna gani jamani?
Kiswahili kipi? Kiswahili kipi dadangu?
Ameshindwa ama yuko sawa? Ochieng, Brenda anataka uuze sera.
Ochieng, niambie.
Anataka uuze sera, uuze sera.
Brenda. Brenda. Halo?
Nakusikia tu. Nakupata.
Uko wapi? Uko wapi mrembo? Uko sehemu gani ya Kenya?
Ruiru, niko Ruiru.
Amesema yuko Ruiru. Tayari alikuwa amesema yuko Ruiru.
Eti? Asante sana basi. Basi Brenda, mimi macho yangu imekuona vizuri na umependeza, na kama ungekubali tukuwe na uhusiano. Maana wewe ni msichana mrembo na nimekuona hii sura yako ni msichana ambayo kwa kweli unaweza kufanya yani unaweza tunza mapenzi yetu wawili.
Brenda, huyu ameweza ama tumuondoe? Ameweza ama tumuondoe? Ameweza?
Acha tuseme, lakini kwangu hajaweza.
Ay, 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 ay. Bwana Ochieng. Ochieng pole sana, amesema tukuondoe. Wacha nione mwingine hapa. Kuna Naftali. Naftali, habari gani?
Mzuri sana Gidi.
Niko na Brenda hapa, ungependa kuongea na Brenda?
Ningependa kuongea na Brenda lakini sasa Brenda mwenyewe anaweka vikwazo kwamba Kiswahili sijui kama ile Kiswahili ama namna gani.
Haya, muongeleshe.
Hapana, naelewa.
We, Brenda.
Nakusikia.
Brenda.
Naftali.
Habari leo?
Nzuri sana.
Ya, mi niko maeneo ya Busia.
Tafadhali Uza sera, uza sera, uza sera tafadhali.
Sijui mwenzangu wewe uko wapi? Si Gidi nauza sera.
Wanaume wamepanga hapa kwa line, wamepanga line hapo wanangojea kuongea na Brenda. Uza sera. Uza sera.
Gidi, si wacha mtu auze sera.
Haya, nimekuacha basi, uza sera.
Sijui kwa leo Brenda uko wapi?
Pande ya Ruiru.
Uko Ruiru. Anyway, Gidi.
Sema. Umeshindwa? Ha?
Sasa nimeshindwa. Ni? Anyway.
Unaniogopa?
Ameogopa huyo. Huyo ameogopa, huyo ameogopa. Haya, wacha nipate. Wacha niweke Rehema aongee hapa kidogo alafu nitafute mwanamume mwingine. Rehema, Rehema karibu sana kwa line.
Asante.
Hebu ongea kidogo. Mbona wanaume ni
At least kuna mmoja hapo nimeona leo amejaribu sana.
Mgani huyo? Mgani huyo?
Huyo alikuwa anaitwa Ochieng.
Huyo Ochieng amejaribu.
Huyo Ochieng amerusha mistari kweli kweli. Unajua wanaume kitu hawajui ni kwamba sisi wanawake tunapenda kusifiwa. Unaona? So ukiambia mtu ni mrembo, anapendeza, ana tabasamu nzuri, macho inavutia, unaona? At least unaleta ule mchangamko, unaona hata dem mwenyewe atakuwa ready kukusikiza.
Dem mwenyewe atakuwa ready kukusikiza.
Haya,
Lakini ukianza kumuuliza una miaka ngapi, unatoka wapi, hiyo ileti shangwe.
Haya, Rema, tulia tu hapo kidogo, lakini naomba upunguze volume. Volume umeweka juu ambayo inaleta interference. Lakini tulia hapo kidogo, nataka kutafuta mwanamume mwingine aongee na Brenda tena. Ikiwa itashindikana, basi itabidi tuondoe hapo wote kwa line. Lakini kaa tu hapo kidogo Rehema, wewe utakuwa una observe, unaangalia vile wana nini. Naona Humphrey Odera alikuwa kwa line lakini ametoka tena. Ametoa sura. Ule Humphrey wa kawaida usinamjua. Haya, ametoa sura. Acha nitafute mwingine hapa. Naona Lincoln umerudi tena jamani, Lincoln. Halo?
Yes, habari ya Gidi?
Nani, kuna kelele hapo kidogo. Hii inatoka kwa Brenda, ametoka. Brenda,
Si kelele yangu Gidi, ni ya huyo mwingine.
Oh, ni ya huyo mwingine ndio inapiga kelele hivi.
Yangu imetulia.
No, okay. Lakini wewe pia punguza volume yako. Punguza volume. Punguza volume hapo eh.
Punguza volume.
Unatumia earphone.
Nimepunguza.
Tafadhali punguza, punguza, punguza.
Tafadhali punguza, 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 punguza.
Nimepunguza Gidi.
Nancy Moraa, habari gani?
Nancy Moraa.
Uko pande gani? Uko pande gani Nancy? Ha?
Niko Nairobi.
Uko Nairobi eh?
Yes.
Na mbona hujatuwekea video? Picha nayo inapendeza sana lakini video umeficha. Kwa nini umeficha video?
Imekuja hivyo lakini nitaiangalia baadaye.
Utaiangalia baadaye.
Nitaangalia shida ni nini?
Unataka kupima pima wanaume hapa? Kuna mmoja hapa.
Hapana.
Ha?
Ah?
Ungependa kuunganishwa?
Hapana, mimi niko sawa, ni salamu tu yani.
Oh, wewe ni salamu tu.
Yeah.
Hautaki kuongea tena mwanamume?
Hao wanaume wana maneno sana.
Hautaki kuongea tena mmoja? Kuna mmoja hapa namuona yuko kwa line. Anaitwa Yusuf. Yusuf, vipi?
Oh. Yes.
Yusuf. Yusuf, unanipata?
Yusuf, naomba nikuwe baba.
Wewe ni ule wa ushauri. Wacha nitafute mwanamume ambaye angependa kuongea na Moraa kidogo. Cheptoto, habari gani?
Ai, salama sana Gidi.
Au naume unaingia, wengine wanatoka. Ona huyu anakunywa juice ama anakunywa nini, wine eh? Bwana James, vipi?
Poa sana.
Uko pande gani? Naona unakunywa wine. Hiyo ni wine ama nini?
Hii ni nini? Wine.
Ni wine eh?
Yeah.
Hebu ongea na Nancy Moraa, yuko kwa line hapa kidogo. Muongeleshe kidogo tafadhali.
Nancy, sema.
Poa sana.
Sasa unatufichia sura, tutajuaje?
Sawa, nitaiangalia baadaye then ndo nitakuja live.
Nataka mtu mwenye anaonyesha sura bwana. Tuonane macho kwa macho.
Ah, ni hiyo hiyo tu.
Lakini si picha Si picha, picha ambayo inapendeza hapo.
Ndio.
Anaweza kuwa na tuenjoy. Sio yale yale dada yake.
Sawa basi. Ah?
Eh?
Ah, unasemaje?
Mambo.
Nakusikia. Poa sana.
Mambo.
Poa.
Eh. Uko wapi?
Ah, mimi niko Nairobi sahi.
Nairobi.
Yeah.
Kama hiyo picha ni yako, wewe ni size yangu.
Oh my.
Ati kama picha ni
Ai, ati wewe.
Eh?
Ah, mimi sina la kusema.
Sina kusema?
Eh, sina la kusema. Sasa ukisema mimi ni size yako wa.
Eh, kama picha ni yako hiyo ni size yangu.
Uko serious?
Serious kabisa.
Ah, ni muhimu sana basi.
Eh? Na watoke Mombasa ni wewe ni wa Mombasa?
Ni muhimu. Ah, ah.
Swahili na
Hapana, mimi natoka huko Kisii.
Na ungependa Mluya?
We Mundia,
Yes.
umeshindwa kuuza sera, unauliza tu kama angependa Mluya jamani.
Unajua walio wako na sera na wako na nini? Wako na ile
Ati hakuna sera.
Wako na sifa zao. Sifa zao ziko za Waluya.
Kwa hivyo Nancy, Huyu amejaribu ama
Hebu sema nisikie. Wacha aseme basi. Wacha aseme basi nisikie.
Haya, sema, nakupatia dakika 2 Bwana James. Malizia malizia na Nancy tusikie.
Nani sasa kama ungependa Mluya, mimi niko Mumias. Eh?
Haya. Bwana
Halo, halo.
Enda kwa comments pale utapata contact zake na mara moja uweze kufuatilia. Ama vipi bwana Mundia? Ingia kwa comments hapo utapata contact zake. Naona mwanadada mwingine pia ameingia kwa line anaitwa Binti Miriam. Binti Miriam, habari gani?
Mzuri sana Gidi.
Ungependa kuongea na mwanamume mmoja hapa. Kuna huyu anaitwa Bernard. Bernard, habari gani?
Nzuri sana Gidi.
Niko na Binti Miriam hapa. Ungependa kurusha mistari?
Hapana, leo hapana.
Hey, wanaume ni waoga.
Namna gani? Bernard, umeleta uoga jamani.
Huyo ni mwanaume kweli?
Eh?
Mimi ni mwanaume.
Ai, hapana. Ah, lakini huyo ni kama ako na bibi.
Unaona hata video anaficha ficha.
Eh, unaona?
Ndio huyo mimi.
Haya Bernard, ongea na Marianne basi. Ongea na Marianne. Ha? Marianne, huyu ameogopa, si ndio? Huyu tumuondoe.
Huyu hawezi.
Huyu hawezi, huyu hawezi hata kidogo huyo. Ameogopa. Wacha nitafute mwingine.
Kabisa.
Kuna wanaume wengine ambao naona wamejaza jaza line hapa na hata kuna mwingine nilikuwa nishaongea.
Akikuja hapo wanaogopa.
Wanaogopa na vile wanaongea wanasema Gidi nipatie nafasi. Ah, wanaume wa Kenya. Kuna huyu Concepta, habari gani? Concepta, unanipata kweli? Ah, huyu Concepta pia ni kama link yake haiko sawa, itabidi nitafute mwingine. Kuna huyu anaitwa Eric. Eric vipi? Eric vipi, unanipata? Eric, unanipata kweli? Hey, hao wanaume wanaingia link zao haziko clear. Tafuteni wifi jamani. Baba Ela, Baba Ela unapatikana? Ah, huyo ameniwekea giza, simuoni vizuri. Haya, naona Owino. Owino naye sioni kama ataweza kuzungumza kwa sababu hiyo dini yake.
Amemute.
Amemute microphone, kwa hivyo huyo hatutapata. Wacha nione mwingine, wacha nione mwingine ambaye yuko hapa. Wanadada ndio naona sasa hivi ndio wanaanza kuingia ingia. Huyu ni nani huyu? Cheptot bado yuko hapa. Cheptot huko?
Ai, niko Mr. Gidi.
Uko kwa line, ungependa kuongea na Mary?
Hello, Gidi.
Ungependa
Ningependa kuongea naye.
Haya, ongea naye anakuona.
Binti,
Naam.
Unanipata?
Cheptot, nakupata.
Yes. Wapendeza kweli. Paka macho yangu imekutamani bwana.
Shukran. Niambie basi, nakusikiza.
Mi niko tayari kuchukua, sijui waonaje.
Hivyo tu.
Unajua sasa shida, mi si mtu wa maneno mengi sana vile.
Noma sana.
Uko upande gani Kenya hii?
Niko tu Nairobi.
What? Pia mimi niko tu hapa Nairobi.
Lakini nyumbani Ni Western, mi ni Mluya.
Western. Same same tu, tunatoka mahali pamoja basi.
Ah, sasa mi sitaki Mluya.
Mi sio Mluya.
Binti Maria, unasemaje tena?
Mi sio Mluya.
Hii mambo gani tena?
Wa, Gidi, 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 unajua hao Waluhya wetu hawa si watu.
Ai, unamaanisha nini jamani? Unamaanisha nini?
Pindi
Mi sasa unajua natoka huko, so nawaelewa.
Angalia jina,
Huyu ni
Oh, nimeona, nimeona.
angalia jina, huyu sio Mluya.
Oh, nimeona, nimeona.
Yes.
Na
Sasa mi ni Mkalenjin.
Na wacha nikuulize, hii mambo ya kabila inaingiaje kwa uhusiano jamani?
Sasa onaje?
Hii mambo eti mimi sitaki kabila hii na kabila hii inaingiaje kwa mambo ya uhusiano? Kwa sababu watu wakipendana wamependana. Ama unataka kusemaje, binti Marian? Ha? Binti Marian, inaonekana link yako imekwama kwa sababu hatukupati. Wacha ni lete Rehema azungumzie kidogo. Rehema.
Naam.
Nimekurejesha tena ili uweze kuzungumza, uweze kutoa ushauri. Binti Marian anasema yeye ni Mluya na hataki kuwa kupata mchumba Mluya. Labda uzungumzie kidogo ili swala la kabila inaingiaje kwa uhusiano? Ni sawa?
Kuna watu wengine ambao huwa they are not comfortable kudate kutoka kwa kabila lao.
Na ni kwa nini?
Maybe ina depend na vile ameona maybe guys kwa wanaume katika kabila lake vile huwa wana behave, unaona? Alafu tena kuna hii hali ya social media, watu wengi wanadanganyana ati wanaume kabila fulani wako sawa kuliko wanaume kabila lingine. Lakini si sawa. Hapa ni about individual. Unajua, you are not dating the whole tribe, you are dating just one person. Sasa ina depend, watu ndio wanawake wanapenda kudanganyana sana ati ukidate sijui Mkisii ako sawa, ukidate Mluo, they are very romantic. But we see some Luos wengine hata they are not even romantic.
Kwa hivyo haimaanishi kwamba ni kabila nzima, ikiwa ni tabia, tabia ya mtu.
Si kabila, Tabia ni ya mtu binafsi, si ya kabila.
Kweli. Haya, haya, tulia hapo kidogo, narejesha huu mwanadada tena Brenda. Brenda inaonekana anataka tena kurudi kwa line. Brenda, vipi?
Poa sana Gidi, nimerudi.
Bado hajapata.
Hajapata, imagine. Wanaume ambao wanawapata hapa ni waoga sana. Naona nani? Naona Nick. Nick, gani?
Sijui mbona.
Sema Gidi.
Uko salama?
Poa sana. Wewe mrembo uko poa?
Hebu muongeleshe kidogo mrembo.
Hello mrembo, habari? Habari yako mrembo?
Sikupati vizuri.
Hello?
Brenda, unasema nini?
Hello, Nick. Mambo?
Thank you, basi babe.
Brenda, usiongee. Brenda, we itabidi sasa tukuondoe tupatafute wengine, kwa sababu tunajaribu kuweka uongee na auzungumzi. Na huyu jamaa vile alikuwa na psych, alikuwa anataka kukuongelesha pale, lakini hiyo itabidi nikuondoe pale. Ikiwa kuna mwanadada mwingine angependa kuingia, tayari nimeweka link pale. Tafadhali nimeweka link, waweza kuclick na mara moja uweke jina lako ili uingie hapa ili tuendelee na mazungumzo. In the meantime, nitakuwa naweka Rehema. Rehema ndio ni kama mtaalamu wetu wa mambo ya uhusiano na nimefurahi sana vile
Bimsafari. Bimsafari.
Rehema, hebu ambie wanaume jinsi. Oh, ngoja kidogo, naona binti, no, binti tayari tulishaongea naye. Ngoja kidogo naangalia yule ambaye tujaongea naye kwa line. Hao wote nafikiri kwamba tushaongea nao. Hebu ambia wanaume wa Kenya jinsi ya kuongea na mwanamke, especially mwanamke Mkenya jamani. Bi Rehema.
Okay, sisi wanawake wa Kenya, by the way, kuna maswali mengine ambayo inaput mtu off immediately ukifungua mdomo kuanza kuongea. Kwanza kuuliza mtu ana miaka ngapi? Unajua wanawake ulimwenguni mzima ni, unajua sisi we are one thing. Wanawake wote ulimwengu mzima tuna tabia zinazofanana. Kuuliza mtu miaka inakuanga mandatory. Hiyo ni so wakati unakatia dem, avoid kumuuliza miaka. At her own time atakwambia miaka yake ni miaka mingapi. Unaona?
Usiulize mambo ya miaka.
Hiyo miaka, mambo ya miaka wachana nayo. Other thing kwanza, unajua wanawake wanapenda kusifiwa.
Kwa hivyo unaanza na sifa.
Unaona? So wakati mtu Ukipata dem unataka kumkatia, unaanza na sifa. Unamsifia jinsi ya maumbile yake, hata kama si mrembo unamdanganya tu ni mrembo.
Unasema tu ni mrembo. Naona Sharon yuko hapa kwa line ameingia. Sharon, habari gani? Sharon, unanipata? Aya, ya, Sharon, hebu weka mic. Sharon, unanipata? Unanipata kweli? Microphone yako hii headphone yako inaonekana iko sawa. Unanipata sasa?
Acha nakupata. Habari yako?
Niko salama sana. Uko pande gani, Sharon?
Niko maeneo ya Roysambu. Najua kuna watu wenye wananijua wengi sana. Yeah, niko Roysambu.
Uko Roysambu na kuna Wakenya wengi wanakujua sana eh?
Kwanza
Kuna Fred.
Okay, nilikuwa tu nataka kuwasalimia. Yeah, sina
Hautaki kupata kuunganishwa.
Mimi nimepiga kwa Gidi.
Eh? Hautaki kuunganishwa?
Nimepiga kwa Gidi.
Sitaki patanisho, sitaki Niko sawa, sitaki patanisho.
Sisi patanisho.
Yeah, DV.
Unaogopa na naona Fred hapa alikuwa
Yeah, YouTube.
Kunaendaje hapa?
Ha? Naleta mwanadada.
Fred?
Ehe, Fred.
Ako wapi huyo Fred?
Fred yuko hapa.
Hello. Hello.
Hey, Fred, ongea na Sharon.
Sasa Sharon.
Hello.
Hello, hello Sharon. Hello.
Yes, sasa.
Mambo?
Ya, nakupata.
Nakupata pia mimi, mambo?
Poa sana.
Umeshindaje?
Niko poa Fred. Niko poa sana.
Mimi naitwa Fred. Naitwa Fred.
Aha.
Hello. Uko Syokimau wapi?
Ya, nakupata, ongea.
Uko Syokimau wapi?
Niko Roysambu.
Roysambu.
Siko Syokimau, niko Roysambu.
Roysambu side gani? Roysambu side gani?
Hapa tu Lumumba Drive. Hapa tu Lumumba Drive.
Wewe kwani
Niko Roysambu, sema.
Oh.
Sasa ona Gidi, jameni, unanipea maswali sasa za Mluya.
Hapana. Gidi, Gidi.
Karibu nitauliza nimekula nini?
Gidi. Gidi.
Bado
Yawa.
Gidi.
Yes, bwana Fred, nakupata. Wewe
Sasa na mrembo kwani hataki kujibu maswali ama ni nini?
Lazima uuze sera kwanza.
Hapana, salamu zimetosha jameni.
Salamu zimetosha, anza kuuza sera.
Sawa, sawa. Nikiuza sera mpaka nijue penye anatoka. Siwezi kosa kujua penye anatoka na nitauzaje sera? Kwani nauzaje sera na labda ako side zenye
Gidi sasa ona jameni.
Kwa hivyo Sharon, niondoe huyu mara moja, si ndio?
Kabisa, ya.
Sawa basi.
Bwana Fred, Pole sana bwana Fred, wewe nimeambiwa uondolewe pale. Kuna huyu jamaa
Anataka kuuliza kuku ziko aje?
Anataka kuuliza hata stori za kuku, ng'ombe.
Nimekula nini sasa? Kuna maji huko?
We, huyu jamaa anajiita Mopao Mokonzi.
Jameni.
Mopao Mokonzi. Yaani mmefanya mpaka Sharon ametoweka. Wacha nirudi kwa Rehema tupashe ujumbe hapa tena. Rehema, umeona huyo huyu unaweza mwambia nini? Ana salamu, anauliza unaishi wapi? Wapi? Ungependa kumwambia nini huyo?
Sasa hiyo ndio ninasema wakati unakuja kutongoza mwanamke, you come straight to the point. Si mambo ya kuanza safari mrefu na utamalizia hapa. Una come straight to the point. Sisi tunapenda mtu akuja straight to the point. Nimekupenda, ninakutaka, unaonaje? Si tuende inbox. Bas, story inaisha.
Mara moja. Sasa huyu
Sasa mtu akianza story mingi, sijui umekula nini, unapendanga nguo rangi gani, unavaa nini, haileti shangwe.
Amefanya hata Sharon ametoweka hapa. Haya, wacha nitafute mwingine. Tulia tu hapo Rehema, wacha nitafute mwingine ili aweze kuzungumza.
Ili aweze kuzungumza.
Bwana Huyu bwana Eric amekaa sana hapa na hata haongei. Hebu patia wengine nafasi jamani waongee. Ochieng Jojo, wewe pia nilikuwa nishamalizana na wewe. Hebu ondoka kwa studio ili tupatie wengine.
Natafuta mwanadada mwingine. Na Sharon umetoweka. Sharon nilikuwa nimemweka hapa lakini inaonekana ametoweka pale. Haya, natafuta mwanadada mwingine. Wanaume, inaonekana mmeshindwa kurusha lines. Mmeshindwa kuuza sera. Mnapewa nafasi muuze sera, wewe unaanza mambo yako. Habari ya asubuhi, habari ya jioni, habari ya kuku, habari ya ng'ombe, mmetoka wapi? Haya, hebu natafuta Achi, Achi akuje kwa line, wacha nimwekee link. Achi, nimekuwekea link hapo tafadhali. Kuja kwa line ili tuweze kuongea, kwa sababu nakumbuka wewe ulikuwa unataka sana kuzungumza na wanaume wa Kenya. Kuna mmoja hapa naona anachungulia, huyu anaitwa bwana, anaitwa Ambani. Ambani, habari gani? Ambani, Ambani, habari gani?
Na mbona
Microphone iko mbaya hapo. Pole sana. Natafuta bwana dada, wanaume ambao wameingia kwa line, ondokeni kidogo, wanadada wapate nafasi, eh? Kwa sababu nijua mkijaza line, wale wanawake ambao wanajaribu kupiga simu hawapati nafasi, ambao wanajaribu kuingia live hawapati nafasi. Tafadhali wanaume, najaribu kuondoa wengine lakini wamejaa, nakwambia wanaume wamejaa. Lidish, ni wewe?
Ni mimi Gidi, nimerudi.
Lakini wewe najua hutaki mpenzi, unataka kuongea tu, si ndio?
Leo nipe mzee.
Ah, leo nikupatie mzee. Ai, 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 ai.
Lakini nimesikia Rehema akisema tusiulize age. Age lazima tujue, hizi under 30 sitaki. Sumbua.
Oh, ungependa Rema, hebu ongea na Lidisha. Anasema
Rehema akuja hapa.
Miaka lazima ujue.
Miaka lazima. Utapata mtu under 25.
Hata kama Okay.
Bado hajakula.
Sijakataa miaka lazima, lakini unajua miaka mtaulizana hapo nyuma. Unaona?
Na sasa unajua as long as is live unit lazima tujuliane hapa kwanza ndio tuende huko nyuma. 'Cause
Unajua kila mtu ana msimamo wake.
Yes,
Mimi nilikuwa nasema upande wetu sisi wanawake. Sikuwa nasema upande wa wanaume, si upande wetu sisi wanawake. Inakuanga ngumu sana ku open up miaka yako kwa mtu ambaye hamjafahamikiana vizuri. Unaona?
Yes, lakini to my own lazima nijue mtu ako na miaka ngapi.
Alafu tena Mapenzi, kulingana na mapenzi, ukishapenda mtu haijalishi ana umri gani, provided ni mtu ambaye ako over 18, si mtoto.
Wewe tafuta hizo over 18, 25, utapiga nduru, utatafuta kiti patanisho, sikudanganyi. Bado wanafanya, bado wanakula raha, utaacha kwa nyumba, mtu anaenda disco, hajui kama umepata sabuni, alafu wanakuanga hivyo ukishapata mtoto, wanakuacha hapo.
But unajua Maturity sio age. Do you know maturity is not all about age?
It's not all about age.
Kuna mtu Mature ako 20 na ni mature, na kuna mtu mwingine ako 40 ambayo bado hata hajagrow.
That is it. But
Haya, Rema tulia kidogo, Rema tulia kidogo, naona wanaume wameingia kwa line.
Slow the volume down.
Mila vipi? Unanipata? Weka nini karibu na mdomo, weka mouthpiece karibu na mdomo nikupate. Unanipata?
Nakupata tena.
Ah, sauti iko chini jamani. Unaweza ongeza volume? Volume ya microphone yako.
Sawa, nimeongeza kitu.
Unanipata? Haya, weka karibu na mdomo. Haya, Lidish uko hapo, ungependa kuongea na Lidish?
Ah, nilikuwa nataka, sikuwa
Wewe ulikuwa unataka?
Nilikuwa nataka tu kupongeza kwa kazi unayofanya.
Oh, ni salamu tu.
Na salamu tu manze. Unasaidia vijana hapa hivi.
Nashukuru sana. Haya, kama ni salamu tu, itabidi tupatie wengine nafasi. Eric, vipi? Huyu Eric, hii ni mara ya pili nashika simu yake lakini haongei.
Poa Gidi, vipi?
Unanipata? Uko pande gani?
Vipi vipi?
Niko poa sana. Uko
Niko pande ya Ruiru.
Ruiru. Haya, ongea na
Mimi niko pande ya.
Ongea na Lidisha hapa. Lidisha, ongea na Eric. Eric, ongea na Lidisha.
Lidisha, mimi na swali moja mimi.
Yes, niulize.
Kwani unaishi kwa dustbin?
Sasa maswali kama hayo na kadhalika.
Huyu tunamtoa mara moja.
Hebu mtoe, hata ashaangusha TV tayari.
Fred,
Halo, halo, halo.
Umerudi tena?
Nimerudi tena.
Haya, hebu ongea na Lidish sasa tusikie.
Yes, Lidish, mambo?
Niambie.
Niko fiti.
Yes, angusha mistari hapa. Usianze kuniuliza nimekula nini, nimevaa nini, niko na nguo.
Si ukuwe mpole. Uko na miaka ngapi basi kando na hiyo maswali?
Naelekea 45.
45.
Yes.
We ni mkabila gani? We ni Mluya, we ni
Ai, ai, ai. Bwana Fred, Unauliza mambo ya kabila tena?
vitu kama hizo.
Gidi, sikiza nikuulize.
Si ni kabila kabisa kwanza.
Sasa wewe unaoa bibi ama unaoa kabila?
Hapana, once tunafaa tujuane. Si kujuana kunaanzia hapo penye tunaulizana, tunakuuliza nakuuliza hivyo.
Okay. Unataka kabila ama unataka tabia za mtu?
Nataka tabia za mtu na kabila bado pia zinahusiana na hali hiyo.
So ni kabila gani unatarajia kwa mawazo yako?
Mimi natarajia Masai.
Ah, mi sio Masai. Gidi mtoe, mi sio Masai.
Oh,
Mtoe, mi sio Masai. Si ameona sijararua masikio na anauliza we ni kabila gani? Unaona shida maswali kama hayo.
Haya, Lidish, nakupatia mtu wa mwisho ili nitafute mwingine tena. Supra Alexi, habari gani?
Yes Gidi, mambo?
Mambo fresh, uko pande gani?
Mi niko Germany.
Uko maeneo ya Germany?
Niko Germany na kaka tu hapa ndani nikiona hiyo pata hiyo unganisho.
Unganisho hii inaitwa unganisho, tunaunganisha watu wa ambao wangependa kupendana pale. Lidish uko hapo, ungependa kuongea naye?
Hapana, mimi nakusalimia tu, mimi nakusalimia tu. Mimi niko na bibi tayari.
Ah, uko na bibi tayari?
Bibi yako Kenya. Bibi yako Kenya.
Yuko Kenya?
Tuko sawa, Mungu ametulinda but tuko tu ndani ya nyumba quarantine.
Oh, hii mambo ya corona eh?
Kesi ziko juu sana.
Asante sana, asante sana.
Gidi, wazee wa leo ni waoga.
Watu ni waoga leo, itabidi nipatie wengine nafasi. Pole sana. Naona Linda yuko hapa. Linda, habari gani? Linda, habari gani? Aya, Linda uongei, nimekuweka hapa, umepiga simu. Unanipata kweli? Headphone. Haya, Linda inaonekana hapatikani pale. Ehe, wacha nirudi hapa, naona nani huyu? Huyu naona amezima microphone, kwa hivyo itabidi nimuondoe. Wacha nitafute mwingine. Naona wanaume, huyu tulikuwa tushaongea naye na nilisema kama tushaongea unaondoka unawapatia wengine nafasi, na naona time pia imeenda sana. Kama kawaida, unajua unganisho inaisha mwendo wa saa 3 na sasa hivi naona ni saa 2 na dakika 53, na leo nakwambia wanaume wamekuwa waoga sana. Wanaume ni waoga, unawapatia nafasi warushe mistari wanashindwa. Sharon naona amerudi tena. Sharon,
Mambo vipi?
Umetoa video tena, mbona umetoa video? Mbona umetoa video?
Okay, nimerudisha.
Ah, umerudisha video.
Nimerudisha.
Sasa Sharon, hawa wanaume wa Kenya ungependa kuambia nini? Kwa sababu umejaribu kuongea na wawili watatu, ni kama wameshindwa. Jamani, ungependa kuambia nini?
Ni bure. Ni bure sana. Especially kwanza ule Mluya anaitwa Wechuli, sijui nani Wechuli, Fred. Anatuleta sisi chini kama Waluya. Anauliza maswali za ujinga. Eh?
Hizo maswali
Mtu anaendanga straight to the point. Mtu anaenda tu hivi hivi, mimi nakupenda ama nini nini, unaongea, si unaenda hivi hivi.
Kwa hivyo waleo wamekuangusha, tujaribu kesho eh?
Sasa Gidi, unakujanga live saa ngapi?
Nakuja live saa 12 hadi saa 1, Alafu saa 2 hadi saa 3. Kila Itakuwa kila siku saa 12 hadi saa 1 tunaongelea mambo ambayo yanaendelea nchini, mambo ambayo imetokea.
Kila siku.
Kama leo tulikuwa tunaongelea mambo ya corona. Alafu saa 2 hadi saa 3 ni Unganisho. Asante.
Okay.
Haya, hakikisha kwamba kesho umetune in. Naona pia Nancy umerejea tena. Nancy Mora, habari gani?
Poa sana.
Tukimalizia malizia, ni nini ungependa kuambia wanaume leo?
Hao wanaume mi sina la kuambia.
Wa style up.
By the way, wanafaa tu wa style up.
Haya, asante sana. Rehema, ujumbe wako wa mwisho, kwa sababu naona time imefika na tunamalizia Unganisho kwa siku ya leo.
Okay, mi ujumbe wangu wa mwisho ningependa kuambia jo wameshindwa kurusha mistari na hawana mikiki. Wawe wajaribu wawe wakiangalia hizi soap operas.
Kama gani?
Watasoma. They will learn. Watasoma kutoka huko kwa soap operas hizi za kina Alejandro, hizi za Mexico hizo, Telemundo, eh?
Ndio waweze kujua vile wanarusha mistari wakipewa nafasi.
Wajue vile sisi kina dada tunapenda, wajue vile au vile waone vile hawa Mexican vile huwa wanarusha mistari, unaona? Wewe huwezi kuanza kuambia mtu kama anachunga mbuzi ama anakula ama anafanya nini. Hapana, unaanza kwanza kabisa unamwanzia kulingana na vile alivyo. Wewe ni mrembo mama, ni mami, nimekupenda, majina matamu matamu, eh? Unaona? Hata kama umaanishi, at least unajua sisi wanawake pia tunapenda kudanganywa. Tuka uongo kidogo tu inaleta utamu, unaona?
Lazima utekeze kidogo, ongea ongea maneno matamu kwanza. Eh?
Si ndio? Sasa ukiona mtu anaanza kukuita tu, hey, uko na miaka ngapi? Hey, unakula nini? Sasa hata by the way watu wanasemanga Waluhya wako juu, but huyo kuna mmoja hapo amewaangusha sana.
Huyo wale ametuangusha. Haya, asante sana Rehema sana kuongea na wewe, na kesho najua nitakupata tena kwenye live, eh? Haya basi, asante sana. Time imeenda sana, ningependa kumalizia live kwa siku ya leo, Unganisho. Kumbuka nitakuwa nawe kila siku mwendo wa saa 2 hadi mwendo wa saa 3 Unganisho. Lakini ikiwa ungependa tuzungumzie masuala mengine ambayo yanaendelea nchini, tutakuwa tunaongelea mwendo wa saa 12 hadi mwendo wa saa 1. Nashukuru sana wote ambao wameingia live. Wengi naona wameandika ujumbe zao pale, nitakuwa nafuatilia fuatilia, na ningependa kuwashukuru sana kwa kuendelea kusikiza na pia kutazama Sema na Gidi live show kwenye Facebook pamoja pia na Unganisho. Kwaheri ya kuonana, tukutane kesho hapa hapa kwenye live show Sema na Gidi kwenye Facebook Live. Asante sana na uwe na usiku mwema.